Unachokiona mbele yako nadhani sio kitu kigeni, kila mtu anakifahamu. Lakini huenda kuna baadhi hawafahamu kuwa hii ni dawa. Na pengine unafahamu kuwa ni dawa lakini haufahamu kuwa inatibu magonjwa gani. Basi leo nataka tujifunze kwa pamoja, tutambue ni magonjwa gani yanatibiwa na tangawizi na jinsi gani tunaweza kuitumia tangawizi kujitibia. Tangawizi inaweza kutumika kwenye fomu mbalimbali. Inaweza kutumika kama hivi, unaona hapo nimemenya tu, au unaweza ukaisagasaga ukachanganya na asali kama inavyoonekana hapa, au unaweza ukaamua kuichemsha ukaitumia hapo. Sasa nitaenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ambavyo tangawizi hii inaweza kutumika kusovu matatizo mbalimbali. Kabla sijaingia na kisayansi, nataka nizungumze jambo moja la ajabu kuhusu tangawizi. Endapo utachukua kipande kama hiki kidogo ukawa unakitafuna, alafu mathalan kuna mtu mna ugomvi naye au una kesi au una kitu chochote ambacho kinahusisha majibizano au mahojiano, na unajua kabisa wewe una matatizo, mathalan umechelewa kurudi nyumbani bila sababu maalum, alafu unajua mmeo ni mkali sana. Ukichukua tangawizi kipande kama hivi ukakitafuna, ukaendelea kukitafuna mpaka ukafika pale, ukawa unazungumza na mtu ambaye una kesi naye au una shida naye, ukiwa unatafuna hii tangawizi, huyo mtu hatakuwa na neno juu yako. Hii ni ajabu ya tangawizi. And that's why kama wale watu ambao wamewahi kushuhudia au wamewahi kwenda mahakamani, mahakamani huwa wanakataa kutafuna tafuna vitu. Yaani kama wewe ni mtuhumiwa alafu unatafuna vitu, huwa wanakataa. They know, wanajua hii sababu ya hii tangawizi. Sijajua ni magic gani, lakini ndio ilivyo. Kama hujajua jaribu, lakini usijaribu kwa nia mbaya. Twende kwenye mada husika ambayo imeniweka mimi hapa leo. Tangawizi inatibu magonjwa mengi sana. Tangawizi inatibu magonjwa 18. Kwa hiyo kwa haraka haraka leo nitaenda kuchambua magonjwa yanayotibiwa na tangawizi. Kwanza naanza na matatizo ya nguvu za kiume kwa wanaume. Tatizo la nguvu za kiume limekuwa tatizo kubwa kwa wanaume wengi. Unaweza ukatumia tangawizi hii kujitibia. Jinsi ya kufanya: chukua tangawizi, changanya na asali kama unavyoona hapa. Lesho ya kuchanganya inatakiwa iwe kipimo kimoja cha tangawizi, vipimo viwili vya asali. Mathalan, kijiko kimoja cha tangawizi inatakiwa uchukue asali vijiko viwili. Hiyo ndio mchanganyiko unaenda hivyo. Kwa hiyo kama ukichukua kilo moja ya tangawizi inamaanisha inatakiwa uchukue kilo 2 ya asali. Na ajabu ya hiki kitu ni kwamba hata kikikaa kwa muda gani huwa haiharibiki. Yaani inaweza ikakaa tu muda wote, lakini huwezi kuona imechacha au imekwaje, huwa inaendelea kuwa nzuri tu. Kwa hiyo mwanaume anachotakiwa kukifanya, mwanaume mwenye tatizo la nguvu za kiume, ukishachanganya huu mchanganyiko hivi vizuri, utakuwa unakula vijiko viwili au vitatu vya mchanganyiko huu usiku wa kwenda kulala, halafu unakula na yai moja la kuchemsha. Unachukua yai moja la kuchemsha unakula, halafu na vijiko viwili au vitatu vya mchanganyiko huu kwa muda wa mwezi mmoja. Tatizo lako linapona. Hata kama umeambiwa una upungufu, mbegu zako sio za kutosha, au huwezi kuzaa, au una tatizo lolote la ugumba, dawa hii inaweza kuondoa kabisa. Hiyo ndo ajabu ya tangawizi ikichanganywa na asali ukiwa unakula na yai lililochemshwa. Lakini mind you, utakapokuwa unakula yai lililochemshwa, inatakiwa liwe yai la kienyeji. Usile haya mayai ya kizungu, haya hayana maana. Natakiwa ule yai la kienyeji. Hilo ndo litakuwa linaenda sawa sawa kwenye hii tiba. Kwa hiyo utakula vijiko viwili au vitatu vya mchanganyiko huu, alafu utakula na yai moja. Diet hii inaliwa usiku unapokwenda kulala. Kitu kingine ni kwamba hii tangawizi inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Kuna watu wengine wamepoteza hamu ya tendo la ndoa, waume kwa wake. Yaani unakuta anafanya tu tendo la ndoa kwa sababu tu, lakini sio kwamba ana feel kufanya hivyo. Tangawizi ndo suluhisho la wewe mwenye tatizo hilo. Unachotakiwa kufanya, chukua tangawizi, unaweza ukaitafuna kama unaweza, lakini unavyotafuna lazima iwe na ukubwa wa kidole gumba chako. Kwa Kwa hiyo kama kidole gumba changu hiki, maana yake naangalia tangawizi ambayo ina ukubwa wa kidole gumba changu, natafuna usiku kabla ya kwenda kulala. Ukiona huwezi, chukua tangawizi kijiko kimoja, chemsha kwenye maji kikombe cha chai kama hivi, alafu kunywa usiku kabla ya kwenda kulala. Inaongeza ashki ya mapenzi, inaongeza hamu ya tendo la ndoa na inaongeza pia performance. Lakini tu unavyokunywa usiweke sukari, inatakiwa iwe hivyo kama ilivyo. Kwa unachemsha maji kama hivi tu na yenye tangawizi na kunywa tu vivyo hivyo. Lakini vile vile kuna wanawake wenye matatizo ya hedhi inawasumbua. Nimeshakuwa nafundisha dawa nyingi nyingi za kujitibia, lakini vile vile tangawizi inarekebika. Kuna wanawake hedhi inachelewa sana, yaani anaweza kukaa hata siku 35, 40, wengine hata miezi miwili, miezi mitatu hajaona hedhi. Ukiona tatizo unalo kama hilo, kinachotakiwa chukua kikombe cha chai kama hiki, chukua tangawizi kijiko kimoja, chemsha kwenye maji ya kikombe cha chai kama hiki. Utakunywa asubuhi kikombe, mchana kikombe, jioni kikombe kwa muda wa siku 5. Hilo tatizo lako litaisha kabisa. Kwa hiyo kwa wanawake wenye matatizo ya hedhi, hiyo ndo dawa yake. Kuna watu wana matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, yani anakula kidogo tu anajisikia ameshiba. Yani tumbo linakuwa limejaa muda wote. Inawezekana kuwa na matatizo ya digestion huko ndani. Kwa hiyo tangawizi inasaidia sana kurekebisha hilo tatizo. Unaweza ukaitumia kwa fomu hizo ambazo nimekuonyesha hapa. Ukachemsha, ukawa unakunywa kikombe, utakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni kwa muda wa siku 3, au unaweza ukawa unaamua kuitafuna kama unaweza, au unaweza ukaitumia kwenye asali kama hivyo. Inarekebisha hayo matatizo yote. Vile vile kuna watu wana matatizo ya upumuaji, ana matatizo katika mfumo wa upumuaji. Unaweza ukaitumia tangawizi kwa fomu hizo zote tatu, inarekebisha kabisa. Vile vile kuna watu wana matatizo ya viungo vinakaza sana. Kama nilieleza juzi jinsi ya kujitibia kutumia bamia, kuna watu vile vile wanapata tatizo hilo hilo. Kwa hiyo kama unakosa bamia, unaweza ukatumia tangawizi pia kujitibia. Tangawizi imethibitika kuwa inatibu magonjwa mengi sana, iwe kikohozi, iwe kichwa kuuma, iwe matatizo ya moyo, kusafisha damu, kuondoa sumu mwilini. Tangawizi inasaidia sana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kuwa tangawizi ni muhimu, basi tangawizi ni muhimu sana sana sana. Lakini vile vile achia kuwa na umuhimu huo, lakini vile vile inaongeza spice, inaongeza ladha kwenye vyakula ambavyo tunavipika. Kwa hiyo kama unaweza ukaweka nyama, inaweza ikatumika pia kupikia nyama, vyakula vingine mbalimbali ambavyo vinatumika pia inaweza ikatumika hii kwenye swala zima la mapishi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, ni kiungo muhimu sana. Kama utakitumia vizuri itakusaidia sana. Nadhani umenielewa vizuri. Lakini kama utakuwa una swali au una jambo lolote unataka kujifunza, unaweza kunipigia kwenye namba yangu ile ile. Nadhani sasa namba yangu inajulikana sana, siwezi hata kuitaja tena. Utanipigia kwenye namba yangu ukiona shida, labda unanipigia hujanipata, unaweza kunitumia voice note pale WhatsApp, nitakusikiliza. Lakini vile vile kama umekosa, unaweza kuniandikia hata message hapo. Sio lazima tu ukanewa na tatizo, hata kunishauri, labda unatamani nifundishe kitu fulani, au kuna tatizo fulani unatamani kujua dawa yake, au vyovyote vile, unaweza ukatumia namba yangu hiyo kuwasiliana na mimi wakati wowote ule. Lakini vile vile kama